Kuzungumza na mashabiki zake, lakini kubwa zaidi ni vita yake na Steve Mweusi.
Yes.
Tunataka kufahamu kama imeisha au wana plani ya kufikishana ulingoni.
Ewe. Steve kwanza hawezi kupigana kama mnavyojua.
Acha basi na
Steve ni muoga, hawezi kupigana na ningemuua kiukweli.
Acha bwana.
Kwa hiyo sasa ile nikaona sasa uwezo ukampiga blaza. Kuna mambo haya yanaongeleka, yanazungumzika. Kwa hiyo kaka Koyo alivyoona bwana, hili swala ni busara sana kama tukiliamua. Sababu mwisho wa siku sisi wote ni comedian, si ndio? Mablaza tu wanakuaga na zile kwamba mimi nimeanza na nini, anakuaga sometimes anashindwa kurespect madogo, lakini sisi tunawaheshimu na ndio maana hata lilivyokuja swala la kusuluhishwa mimi nikawa nimefanyaje? Nimelimaliza. Yeah.
Sawa, kuna mtu ambaye alisema kwamba hivi Shafii anapata jeuri ya nini sasa hivi? Kwa nini Shafii Brand sasa hivi anaonekana kila sehemu? Yaani kwenye matukio yote makubwa Shafii Brand tunamuona.
Mimi naona ni swala la muda na ni swala la nyakati tu. Kuitwa sehemu inamaanisha watu wanaona umuhimu wako na wanafahamu nafasi yako pia. Kwa hiyo hata the sometimes unavyoitwa uende pale, wanasema Dota anasemaga ukihitajika utaitwa. Mimi nimeitwa na watu, kwa nini tusisupport? Sababu mwisho wa siku sisi wasanii huwa tunasapotiana, tunahitajiana. Leo mtu ananihitaji katika jambo lake. Kwa mfano leo kaka Tambu kaniita katika jambo lake, lazima nifike ni support ili mwisho wa siku hata na mimi nikifika kwenye jambo langu iwe kinyamwezi zaidi.
Kabisa.
Yes.
Hivi mnakunjiana sana sasa hivi wasanii wa comedian?
Hapana. Wapo ndio, lakini so kivila wapo kiukweli. Unajua eh? Wapo sometimes. Kuna zile ambazo kwa sababu eti wewe umechukiana na watu fulani, uhitaji wale watu, uhitaji labda yule mtu azungumze na wale watu kwa sababu wewe tayari umechukiana. Hasa hizo mentality mimi ni kwa sizitaki. Zipo naziona, lakini nikiwa kama msanii najua namna gani ya kuishi na watu.
Yeah.
Wewe kama umechukizana na mamen hawezi kwa sababu umechukizana eti asiongee na hawa au asiongee na yule kwa sababu nyinyi mmechukizana. Maisha yako hivyo. Sisi wote tunahitajiana. Ni kuheshimiana tu.
Kuna watu wanasema kwamba Koi Mzungu anatengeneza matabaka kati ya comedians. Kuna comedians ambao wanawapendelea, alafu kuna wengine wanawachukulia poa na haitakiwi kufanyika vile.
Nani anamchukulia? Mbona afu sasa kuna watu ambao wako peace kama niseme Cheka tu au Koi mwenyewe. Koi yuko peace ana ball na kila mtu. Tena kwa unaweza ukashangaa tumekaa anakuwa anasema mbona fulani kwa nini hataki kufanya stand up? Yaani anauliza, unajua mimi sio mcheshi wima, mcheshi wima ni stand up comedian. Mimi nimeingia katika jukwaa la stand up kwanza kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kukutana na mashabiki ambao unajua msanii wa kuimba anapokuwa na amefanya ngoma labda inakuwa hit, kuna shows anapata, si ndio? Morogoro, Arusha. Comedy, stand up comedian inaweza ikakutanisha na watu ambao huenda wewe wanakupenda lakini wewe hujui. Ile love ambayo sisi tunahitaji kuipata kutoka kwa mashabiki ndio inabidi twende kule tukaione. Tunaionaje sasa bila kushiriki katika hayo matamasha ambayo yatatukutanisha kule, ndo kama Cheka Tu, labda Watu Baki, C7 Media na majukwaa mengine.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna mtu ambaye anasema Shafii yeye anatamani labda siku moja naye ajipate kwa demo ambaye ni celebrity kama alivyofanya Ndaro kwa Tunda. Labda wewe ushajinasia wa kwako.
Sio kujinasia, mimi nafikiri atuambie ukweli, penzi lako na Lulu Diva lipoje sasa hivi?
Jamani, mtakuja kuniua jamani. Mnanichonganisha na huyo binti jamani. Lulu Diva narudia tena, Lulu Diva ni mwanangu. Ile ilikuwa ni project ya kazi yake, nyimbo yake ya hapa. Bas. Hakuna jambo lingine tena. Kuna jambo gani jamani? Lulu Diva ana maisha yake, ana mahusiano yake. Mnataka kunivuru, mnataka nipigwe bastola ndugu zangu?
Sasa kwa mahusiano, kumbuka mlikuwa mnapeana pole sana uliporudi Dar es Salaam hapo, yeye ndo alikupokea. Kazi zimekuwa nyingi kati yenu, makumbato ya kutosha, anafanya content na comedian nyingi, lakini za kukumbatiana sana inakuwa ni wewe. Anakuwa free.
Ile ni project bro. Lulu Diva ni mwigizaji lakini pia ni msanii. Ananihitaji mimi comedian kwa ajili ya kupush kazi zake. Ile ni business pia na kanilipa. Sasa why tusisapotiane? Ule ukaribu ni kwa sababu ya kazi. Ile ni kwa sababu ya kazi ndugu zangu.
Ila si hamna ubaya.
Sawa, je, ikitokea labda kuna msanii yoyote labda amekuapproach msanii mwenzio, tutarajie wewe kuingia kwenye mahusiano naye ama hauyaelewi mahusiano ya msanii kwa msanii?
Hakuna jamani, mimi siwafichi. Hawa wadada ambao ni wadada tulikuwa tukiishi kuwaona. Hakuna mtu ambaye atamani kudate na mtu ambaye ni maarufu na ni mzuri pia, si ndio? Lakini sasa hadi itokee nafasi, sio eti utaki kulazimisha lazimisha, watu wana maisha yao jamani. Lakini imetokea mi nani nipinge, ila sio kwamba nahitaji. Umeona, ile ikitokea mi wa kiume bwana, si ndio? Imetokea Mungu amenibless, tunaishi.
Kila binadamu ana ndoto zake. Wakati kabla hujawa star nafikiri ulikuwa na ndoto nyingi sana. Leo kidogo kuna sehemu umeweza kufika. Unatamani kuwa na mahusiano na nani katika mastaa ambao unaoona? Yani kwa mfano tu yani.
Na hapo hapo umesema kwamba
Matamanio, kila mtu anakuwa na matamanio.
Ehe, kila mtu ana matamanio.
Hao matamanio yako kwa hao maarufu.
Bwana, mimi watu maarufu ambao ningetamani niwe nao kwenye mahusiano tayari wana watu wao. Kwa hiyo mission failed. Si ndio?
Matamanio sio kuwapata.
Sawa, sawa, matamanio sio kuwapata.
Ni kuwapata ili kitu kitimie inabidi uwapate, utishe zaidi. Yes.
Yupi ambaye labda ulikuwa na matamanio naye lakini yupo kwenye mahusiano?
Asitaki kutaja tukorofishana jamani na watu wangu. Mimi naheshimiana na watu jamani.
Hamna, si ilikuwa ni matamanio yako.
Naheshimiana na watu. Hapana.
Huenda labda wakaja kuachana, akaja kufikiria, labda siku moja labda Shafii aliongea hiki.
Hapana.
Ngoja tu nifikirie kwa sababu sasa hivi mahusiano yangu hayaeleweki.
Ndo kama hivyo akina si Lulu si nani, yani hivyo, yani kama ingetokea.
Ah, kumbe Lulu Diva yupo kwenye listi yako.
Yani msinichonganishe, mnanichonganisha.
Eh? Lulu Diva yupo kwenye listi.
Kaka mbona nichonganisha kaka yangu jamani?
Si umemtaja?
Yani unajua nimesema kwa sababu ni mtu ambaye tunawasiliana, tunabonga.
Ndio.
Jamani, Lulu mimi sina mahusiano naye. Sio mtu wangu. Namtamani kivipi? Yani nieleweni.
Ikitokea ameachana na mume wake.
Jamani.
Pointi ya msingi iko hapo. Ikitokea ameachana na mume wake.
Yes, yule ni mwanamke mzuri sana. Ikitokea kama ni hivyo, why nisiishi? Napoa tu, yes.
Hamisa Mobetto ni moja ya warembo ambao ulishawahi kutamani kuwa nao.
Unashinda.
Na ndio maana inasemekana namchukia sana Aziz Ki.
Yule nani?
Wewe hapo.
Jamani, hebu bwana mimi naona itoshi jamani, ndugu zangu, nawaheshimu sana.
Katika hao watu maarufu ambao pengine umetamani, Hamisa Mobetto.
Tulikuwa tumeongelea huku kaka, umefika kwa Hamisa tena, mbona spidi?
Wamesema kuna watu maarufu ambao unaweza ukawa na matamanio nao.
Ni kaka. Mimi jamani naumwa bawasiri pia. Huwa haitakagi ni chekecheke sana au niuziwe. Mtanikorofisha, sio kitu kizuri.
Lakini wewe Hamisa unamuonaje Hamisa Mobetto?
Hamisa Mobetto ni jamani, ni moja ya mastaa tumebarikiwa wadada wazuri sana nchini Tanzania. Ni mkali sana.
Siku moja labda unatamani upate kumbato lake.
Mimi nafikiri Hamisa mbona nishakumbatiana naye nikapiga naye picha. Tulikutana na hisi ilikuwa ni next level. Kulikuwa kuna issue ya Rayvanny alituita pale. Mbona nikutana naye, yuko humble, charming, mkumbatia, tukapiga picha mawili matatu hivyo.
Ni moja kati ya wanawake ambao natamani livunjike uingie.
Livunjike nini?
Hilo hilo penzi.
Bwana, hebu sasa kila mwanamke utakuwa unamtamani sasa.
Na kwa kuthibitisha hilo hajamfollow Aziz Ki, alimfollow amemunfollow kutokana na hilo swala.
Hapana bwana. Mimi sema mimi sio mpenzi sema wa mpira mpira, ndio maana watu wa mpira wanakuaga
Shafii, tuambie ukweli.
Umeshindwa kuingia kwa Hamisa.
vile.
Hamna, Shafii mimi nakufuatilia sana, ulimfollow Aziz Ki, alafu baada ya Aziz Ki kutrend na masuala ya Hamisa Mobetto umemunfollow, na nathibitisha hilo.
Hapana, yeah. Hapana kakaangu, kweli. Mimi Aziz Ki ni mchezaji wa timu yetu ya Tanzania, kwa hiyo namuona kama mchezaji hivyo.
Hivi ukiwekewa milioni 10 hapa na Hamisa Mobetto, unachagua nini kati ya vitu hivi viwili?
Siwezi kuona kama. Sasa hivi unakuwa unanichonganisha. Hamisa mimi ukaribu wangu ni wa kisanii tu na ni kama
Ajibu tu kwamba hapa kuna milioni 10, hapa kuna Hamisa Mobetto. Choice yako iko wapi katika vitu viwili? Chagua tu kimoja.
Chukua moja tu hapo.
Nisikilizeni, hela zinatafutwa. Ndio. Hamisa hata akifa leo hapo utampata wapi? Hela unaweza ukapata leo ukakosa ukapata zingine.
Kwa hiyo bora ya Hamisa.
Msiweke binadamu na fedha. Binadamu ni wa thamani sana. Yeah.
Kwa hiyo bora hapo ina maana unamchagua Hamisa.
Wapi ni wapi?
Lazima nimchague Hamisa kiuchaguzi ambao mmesema nyinyi sasa.
Kwa milioni 10 na Hamisa.
Bora nimchague Hamisa. Hamisa ni binadamu jamani. Mbona mnataka kuchanganya hela na binadamu? Jamani, utu ni muhimu sana.
Sasa upo kwenye range my brother, hujategemea ili Shafii kuona kwenye gari kubwa kama hili.
Yes.
Hii V8 kaka.
V8 Kilimo kwanza wanaita wenyewe.
Kumbe V8, kumradhi.
Maisha jamani sometimes yanabadilika, kwa hiyo tuzoee jamani. Ukishakuwa katika level fulani kutembelea magari ni muhimu, si ndio? Kwa ajili ya brand na vitu kama hivyo.
Sana.
Siwezi kusema ni langu, ila kujificha sio mbaya.
Kuna kijana ambaye anakutazama sasa hivi ambaye labda naye ana talent kama ambayo unayo wewe. Unataka kumwaminisha kwamba comedian inalipa na ndio maana leo tunakuona kwenye mpira mkali kama huu.
Niseme kila kitu kinawezekana. Sisi tulikuwa katika level fulani ya kutafuta, angalau leo tumepata unafuu, kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba hata hiki tulichokipata tunabarikiwa pia. Kwa hata comedians au watu ambao wanajitafuta, sababu sisi wote tumetokea kwenye hustling, si ndio? Kwa hiyo tunamuomba tu Mungu azidi kubariki, lakini pia vijana ambao wanatutazama wasinitazame tu, mbona unajua kuna watu wanakataga tamaa kutokana na wanamuona mtu fulani, mtu fulani ashaondoka, mimi nitaweza? No, hivi vitu vinawezekana. Sisi tulikuwa tuamini, lakini tumekuja kuamini bwana, hivi vitu vinawezekana. Yes.
Shafi, mimi na hili na kama nitakuwa nimekuuzi naomba unisamee sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana na baada ya wewe sasa hivi labda kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, wengine wanasema baada ya msiba wa mama yake ndo mafanikio yameanza kuja, tunamuona yuko na Koi anytime, mara matangazo, ambassador hapa na pale. Vitu kama hivi vimeshakufikia na unavifikiriaje na una majibu yapi?
Mimi naona ukishakuwa celeb bwana, siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe.
Mimi nimekuwa na Koi mama akiwepo, si ndio? Hivyo vitu huwa vinazungumzwa. Nadhani watu ambao wamefiwa na mzazi wao watajua uchungu ambao mimi huwa nahisi. Kwa hiyo bwana, wanadamu wakiongea sometimes inabidi kuwaacha kwa sababu nitawazuia na nguvu ya kuwazuia. Huwezi ukashindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kwa hiyo inabidi sometimes tunaishi nao. Watu wamesema hivyo, si ndio? Leo watu wangapi wana mafanikio na wana wazazi wao, kina Diamond, mamake si yupo, si ndio? Na ana mafanikio. Why tusiamini kwamba bwana mtu anaweza kufanikiwa bila kupitia hizo njia ambazo wao wanaamini? Kwa hiyo ni usemi tu, watu wanasema mimi ndo najua uchungu wa bi mkubwa na nilikuwa kuna vitu mama alitamani anione nikiwa kwenye gari kama hivi. Leo niko kwenye gari afu hayupo. Unafikiri mimi najisikiaje? Yaani kuna vitu nakuwa lazima ujisikie vibaya. Ila nawashukuru sometimes wanavyosema hivyo ndo challenge zenyewe. Kwa hiyo usipokubali challenge sometimes huwezi ukasurvive.
Sawa.
Yeah.
Umejifunza nini ila mwisho ndugu zangu? Umejifunza nini kutokana na kitu ambacho kilitokea mbele yako kuhusiana na msemo ambao wewe ulikuwa unaung'ang'ania na Mweusi naye alikuwa anaung'ang'ania Steve? Sasa hivi umeweza kujikita kusajili baadhi ya misemo yako ambayo utakuwa unaitoa?
Unajua hakuna mtu ambaye eti leo naweza nikatoa msemo ukaenda kuusajili. Watu wanafanya hivyo kutokana na msemo unavyokuwa trending. Ugomvi kwa mfano mimi ugomvi na wa Amina Steve ulivyotokea, watu hawakuelewa tu. Nilielewesha toka mwanzo, nikasema wale ni mablaza walioanza siku zote. Kuna mtu hapa anaweza akawa ni legend alianza kitu dogo, sasa hivi akifanya inaonekana kama amegeza. Lakini pia inaweza ikawa labda ni cha kwake, mimi na mimi nimefanya, labda tumefanya. Wewe uje kuwaza kitu afu kumbe kuna mwingine anawaza kile kile. Lakini pia kuna ile mtu anaweza akawa ameuanzisha, mimi labda nimeuleta mjini. Umeona, unajua hata ukisearch hivi TikTok ukiandika tu kucheka cheka kuoga zinakuja klipu zangu. Hata sasa hivi ukiniambia hapo ukisearch isipokuja kwangu mimi nakupa 100,000 cash. Umeona bwana, lakini sasa uwezi ukabisha. Umeona, tushasuluhisha nafikiri naona aliona makosa yake na alinitumia meseji na akanipigia simu, mdogo wangu bwana, nifike muda haya mambo yaishe, tuzidi kusapotiana, maisha yetu yaendelee. Yes, of course. Nimejifunza kwamba kuna vitu bwana vinaweza vikafanyika kwenye industry ambavyo ulikuwa uvitegemei. Kwa hiyo pia unajua mimi nilijibu sio kwa kujibu kwa kumbishia, ila nilijibu kumuonyesha kwamba blaza, hata mimi pia na uwezo wa kujitetea. Umeona? Yes, yeah.
Ngoma lako la Baddest inatoka lini?
Ngoma Baddest jamani, Baddest jamani, Baddest jamani yule, Baddest na alabi yake. Tumesaini mkataba tumalize ngoma Baddest jamani, amalizi ngoma ile. Jamani mimi nimfanyeje Baddest kaka yangu, namheshimu lakini kila muda ananikimbia, mara yuko Njombe. Baddest anaweza kakaa Njombe. Eti niko Njombe wiki. Baddest.
Hajaenda Mbeya.
Yani kwa kweli bwana ananisikitisha sana.
Ngoma haijaisha.
Yes.
Basi tupandishie vioo.
Ni kweli. Bwana nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kila la heri.
Sio lazima niwapandishie vioo.
Mbona vioo havipandi? Au bado
Mbona vyoo vimegoma hivyo?
Jamani.
hatujaizoea gari yetu?
Bwana mimi nawashukuru sana. Tuzidi kuonana. Sawa eh?